Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab, na leo nina tutorial nyingine nzuri kwa ajili yako, na leo nitakuwa kwenye Key C. Nitakufundisha movement ambayo utaifanya kama mbadala wa tano, kama mbadala wa 5. Yani badala ya kupiga 5 unapiga hiyo movement. I'm talking about this movement. Hii movement hapa kwenye key C, I'm in the key of C. Tukiwa kwenye key C, C ni 1, D ni 2, E ni 3, 4 ni F, 5 ni G, A ni 6, B ni 7, then back to the C. Ngoja tuiweke kwenye context hiyo movement yetu, alafu nitai break it down. Kwa mfano naweza nikawa napiga 2, alafu kwenye 5 nafanya, alafu 6 2 5 6 2 5. Au unaweza nikaweka kwenye context ya kama wimbo we ni Alpha twakuabudu Bwana stahili si. Naweza nikaiweka hata hapo. So I will teach you the movement step by step. Movement imekaa hivi, nafanya left hand natumia vidole viwili, nashika E na G huku nafanya, alafu nashika right hand nafanya na tree kutoka B kwenda C, alafu hii inakuja hapa inashika G, inversion ya G inakuwa ni G, hii ni second inversion ya G, alafu nakuja nafanya one diminished chord, ambayo hii one diminished chord nakuwa nimeshika 1 ambayo ni nashika 1, nashika flat 5 na 6 ambayo ni C, F sharp pamoja na A, alafu nakuja nashika hii hapa ni G dominant 7, ni G dominant, ni inversion ya G dominant ambayo inakuwa ina G, ina B, ina F na G, alafu narudi kwenye 1 yangu. Kwa hiyo nikifanya slowly nitafanya kitu cha namna hii, C C ambayo inakuwa ni first inversion, second inversion ya G, alafu nashika 1 diminished, nashika 5 dominant, alafu namaliza na 1. Kwa hiyo nitafanya hivi. That's a movement. Naweza nikiwa kwenye context naweza nikafanya labda mfano kama hivyo tu groove ya 251 kwenye groove zangu labda 251, alafu hapo ni 2 5 alafu 6 5. That's all for today. Have a nice moment. Usisahau kusubscribe basi. Like, share na wenzio pia ili let us this good news iwafikie watu wengi pia.